Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you are working without pay, your agent has blocked you, you've been dumped at the hospital, you've lost your loved one, you don't know where to start from, you can just reach me out. I'll give you direction. And now I'm reading comments and answering questions from my fans. This is one way I interact with my fans, and it makes me feel good because we learn a lot from the comment section. So Humble 1996, that is my fan. That is my fan is ID, and anasema good, let's share our boss's number, walai ndio tusaidiane we. So this is a very nice comment and I just want to elaborate on it. Huyu mwanadada anasema pale unafanya kazi you share number ya bosses, mna share number za bosses wenu na marafiki zenyu. You can share with a family member to be on the safer side. Kuna watu wako kwa manyumba wamefanya kazi miaka 2, miaka 3, miaka 4, mtu hana namba ya tajiri wake. Hiyo ni kitu unafaa kukuwa nayo, kwa sababu wewe ndio unafanya kazi kwa hiyo nyumba. So that hata ukihitaji msaada, ukipeana namba ya ofisi peke yake hakuna vile utasaidika, because hata ofisi haijui namba ya tajiri wako. Kuna matajiri wenye zile namba zenye wameandika kwa contract sio hizo wanatumia. Maybe mtu anatumia hiyo namba kwa kuapply tu kupata mfanyikazi, but hiyo namba is no longer working. So kama uko kwa tajiri yako, hakikisha uko na namba ya tajiri wako, ushare na marafiki zako. Najua kuna watu wamejificha hawataki wajulikane, maybe uko Saudi Arabia kama like mom, mimi nilikuwa najificha sana. So utaki kushare namba ya tajiri wako na watu wengine. Hiyo ndio njia utasaidika in case ukiwa kwa shida. Hatuombei watu wakuwe kwa shida, but ni vizuri unajihami mapema with your weapons ready. Kama uko mgeni na hujui hiyo namba ya tajiri inapatikana wapi, kwa contract form yako kuna mahali wameandika jina lako. Pale jina lako liko hapa chini kabisa. So hapa juu kabisa ni jina, hiyo page huku juu ni contacts za boss wako zinakuanga huko juu kabisa. Katikati ni namba na jina la ofisi ya Saudi Arabia kama uko Saudi Arabia, and then hapa chini ni jina lako, hapo ndio kuna passport number. Saa ingine naombanga watu passport number, ananiambia like mama, mimi passport walichukua. Passport number yako iko hapo kwa hiyo contract. Wewe piga picha, share with a family member, share with a friend, so that ukiwa kwa tatizo lolote unaweza kusaidika. Juu nimeona watu wengi wanakuja kwa inbox yangu wananiambia like mom, tusaidia huyu, niko tu na namba ya agent wa Kenya. Hapana, usiniweke kwa majaribu. Ukitaka msaada wangu uhakikishe uko na details za kutosha. Namba ya bosi wako ni lazima, kwa sababu yeye ndiye anakutesa, anafaa kufikiwa. So agent unajua hata shughulika na wewe sana because yeye ako busy kutafuta clients wengine wenye atapeleka kazi, hata kuwa anafanya kazi yako sana. So hakikisha uko na namba ya tajiri wako na you share with your friends. So kwa hiyo contract piga picha, hata kama una smartphone na una plan ya kusafiri, chukua picha ya na hata mtu mwenye mtapatana naye kwa ndege, omba simu. Najua hakuna mtu atakosa watu wenye wako na namba zao WhatsApp. You share. You share. Hiyo kitu una share itakuja kukusaidia. Piganga hata picha una at least hata kama ni selfie, unatumana kwa familia yako wanakaa nayo. Isiwe mtu anasema like mom, huyo mama alisafiri miaka 20 iliyopita, tuko na picha yake ya utotoni. Hapana. Piga hata picha vizuri hivi, kama uko na simu, tumia mtu nyumbani. So ikiwa kuna unahitaji msaada inakuwa rahisi. Juu saa zingine watu wengine wanasema huyo mtu jina unasema simjui. Wale mabosi wengine walienda wakabadilishia maids wao majina. So ukijaribu kusema unatafuta Debra Nyanchoka na shangaa. Like mimi ukitafuta jina ungenitafuta kama Debra, hakuna vile ungenipata juu nilikuwa naitwa Melina. Walinibadilishia jina. So kuna kuweka contacts za boss na hiyo contract form yako pia. Ukihitaji msaada, kuna saa zingine watu wa embassy wanaitisha copy of your contract. Hakikisha umepiga piga picha. Hiyo nataka kuchanua tu watu, usikae nazo useme aki like mama, hata hizo vitu wamezichukua tu juzi juzi kwa bagi yangu. Hizo ni vitu zinakuweka hapo. Contract form yako ndio nguvu yako, iko na details zako zote, inakutambua.
So hakikisha umepiga picha, uko nayo kwa simu. Kama una simu mzuri, mkisafiri pale airport, wale wasichana wenye mnakaa na wao pale mngoje ndege ya next flight, omba, piga picha, wakuwekea, omba namba zao, andika chini. Siku utapata simu utawapigia uwaitishe hizo picha. So tusijaribu kusema like tunafunika bosses wetu. Mimi sitaki kupeana namba ya bosi wangu. Na kuna wale wasichana wenye unahitaji msaada, unanipea namba ya bosi wako alafu unaniambia Lucky Mum usimpigie, Lucky Mum usimpigie. Sasa nisipompigia utasaidika aje na uko kwa mikono yake? So ukiamini like unanipatia kazi kama Lucky Mum, wewe usiniambie kitu nafaa kufanya because nitakujaribia vile huwa najaribia wengine, because hiyo sio kitu iko lazima iwork. So mimi najaribu nipata potea 50 50 50, but I'll have to try. So kushare namba ya boss ni kitu muhimu sana. Hambo, nimefurahi sana na hii comment yako. Na kuna kitu watu walikuwa nasema, ukitoka kwa nyumba, kama wewe ni unafanya kazi maybe unaenda kwingine, andika hata namba, andika namba uache hapo nyuma, hata namba yako watu wakutafute ndio muongee baadaye. Niliona kama ina make sense, but kuna watu wengine hakuna mahali penye unaweza andika, lakini kama ukipata chance ya kuandika namba yako mahali mtu akutafute ni sawa. Niliona watu wakisema hivyo, like unaweza andika tu at least usaidie mwenzako mwenye atakuja kwa hiyo nyumba, kama kulikuwa na shida unamwalert mapema. But nataka kuambia watu ile shida ile ulikuwa nayo sio yenye mwenzako atakuwa nayo. Ita depend vile watu wanakutreat. Kuna mtu anaweza kutreat vibaya, mfanyikazi mwingine akikuja wamtreat vizuri. So kufanya kazi Gulf ni Mungu wako tu, ni wewe tu na Mungu wako, maombi, uweke maombi mbele na kila kitu itakuwa sawa. But don't forget to share your information to your friends or family members in case of anything. It will be easier for you kupata usaidizi. Thank you.